Mnyama Simba akijiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mwisho hatua ya makundi dhidi ya Stade Malien. Tetesi kuhusu Elie Mpanzu. Wanasema ya kwamba mapenzi yake yapo Young Africans, ila bado yuko Simba. Tuko na Mbukuzi Yusufu Junior, tuzungumze naye. Yusufu, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mambo yanaenda?
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo yanaenda vizuri, Mungu anasaidia ndugu yangu.
Maana sakata la Elie Mpanzu inasemekana bwana ana mapenzi na Young Africans. Bila shaka umeshuhudia mjadala mzito kupitia mitandao ya kijamii. Wewe una nini cha kuzungumza haya ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza nadhani kuna haja ya baadhi ya wachambuzi kupewa elimu nini maana ya kuwa mchambuzi. Kuna haja ya wachambuzi, ikiwezekana bodi ya ligi iwe inatenga kikao cha waandishi wa habari, wachambuzi wanakutana, yani kufundwa nini ambacho wanapaswa kukifanya kulingana na kazi zao. Hii itasaidia sana kwa sababu kuna baadhi ya wachambuzi wanavuka mipaka na kusahau sehemu ama mipaka yao kama wachambuzi. Kwa sababu tukirudi kwa mtu ambaye amelileta hilo swala ni Hans Raphael, si ndio? Moja kati ya watu ambao wanaaminika sana kwenye tetesi of course, sio? Lakini tunafundishwa kuteua misamiati ama kuzungumza jambo kulingana na muktadha uliopo. Kwa Hans namna ambavyo amezungumza hajazingatia muktadha. Kizingatia nyakati ambazo anazipitia kwa hivi sasa Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa maana yake anathibitisha moja kwa moja kwamba yuko sahihi kwa namna moja ama nyingine anavyohisi yuko sahihi. Lakini wewe ni mchambuzi, una watu wengi ambao wanakutazama kulingana na hicho cheo cha uchambuzi na namna ambavyo unazungumza. Kwa hiyo lazima pia uzungumze kitu ambacho kitakuwa kina balance pande zote mbili. Hans sio mara ya kwanza kuanza kuropoka. Rudi juzi kati tu hapa, Simba alikuwa anacheza mechi yake, nadhani kama sio ligi kuu ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Akasema center back kama Chamou Karaboue wako wengi sana mtaani. Huyo ni mchambuzi. Kama mchambuzi anasema hivyo, Mchome atazungumza nini? Mandala atazungumza nini? Baada ya kuzungumza hiyo kauli, Chamou ameondoka kwenye kikosi cha Simba. Kwa anavyokuwa anazungumza hivyo, maana yake analeta competition baina mbili, yani kuna namna ambavyo anaigombanisha taasisi na mchezaji husika. Kuna namna ambavyo anampunguzia ile intensity ya mchezaji kufikiria zaidi nini ambacho anapaswa kukifanya. Ahmed Ally amezungumza vizuri. Elie Mpanzu anakumbwa na changamoto, ametoka kufiwa na mtoto wake, si ndio? Lakini pia tukumbuke mchezaji kutokuwa kwenye ubora ni maisha ambayo wachezaji wanayapitia. Dube amepitia wakati mbaya hapa nyuma hapa. Sikuwahi kumsikia akiwa anazungumza hilo swala. Mwamnyeto ndo amepitia wakati mbaya hadi mashabiki wenyewe wa Yanga wakaanza kumkatia tamaa. Lakini sikuwahi kumsikia akizungumza hilo. Kwa kuna namna ambavyo Hans anapaswa kuteua misamiati kulingana na kile ambacho anakizungumza, kwa sababu mimi ni mmoja kati ya shabiki mkubwa sana wa Hans Raphael. Namfuatilia sana, kuna vingi najifunza. Sasa kama ndicho ambacho anakizungumza, vitu gani ambavyo tutajifunza sisi wenye ndoto za kuwa kama Hans? I say, yani sifikiri kama na ufahamu mkubwa sana kumzidi Hans Raphael. Lakini kuna namna ambavyo ukishaitwa mchambuzi basi lazima ujue misingi ya taaluma yako. Kama ulikaa darasani, maana yake kuna miiko ambayo ulipewa, kipi ambacho usikifanye na kipi ambacho usikifanye. Ikiwa kama wewe mwandishi wa habari unajua interview gani uziposti, zipi ambazo usiziposti, si ndio? Na ndio maana unakuwa una edit. Maana yake kuangalia hiki hakipaswi kwenda kulingana na yale masharti ambayo wewe kama mwandishi umepewa. Hata mitandao ya kijamii ina masharti yake, yani kila sehemu kuna mipaka. Kwa hiyo Hans anapokuwa anazungumza, alafu kinacho waumiza zaidi baadhi ya mashabiki wa Simba ni kwamba kwa nini akiwa anazungumza yani ni anazungumzia upande wa Simba peke yake. Swala la mchezaji kuwa na mapenzi na timu nyingine lipo. Lakini haimaanishi kwamba anapokuwa kwenye timu yake hapaswi kufanya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo nataka kuniambia wachezaji wote ambao wako Yanga pale ni wachezaji wanaipenda kweli Yanga? Ila wanachojali ni nini? Kazi yao, si ndio? Manake vigezo anavyovitumia katika kazi yake Yeye ni mchezaji na ndiyo kazi yake. Kwa lazima afanye kile kulingana na kazi yake. Sasa unapokwenda kumwambia Mpanzu ana mapenzi na Yanga, manake unaonyesha kwa Simba pale huko kwa bahati mbaya. Anachokifanya Simba anafanya ili mradi aende, jambo ambalo sio sahihi. Uzuri mwenyewe kajijibu kwamba kuna mchezaji si wa Arsenal si wa Man U anaipenda timu fulani, lakini yuko timu nyingine kikazi. Kwa lazima aheshimu kazi ya Elie Mpanzu. Anapozungumza hivyo, maana yake kuna namna ambavyo inakwenda kuwafikirisha watu wenye ufahamu, kwa sababu tunatofautiana katika ufahamu. Anachokizungumza Hans ama ninachokizungumza hivi mimi hivi sasa, kila mtu atapokea kwenye engo yake. Kwa hiyo kila anachokizungumza kuna mashabiki watakipokea na wataanza kusema ni kweli. Unapotafuta watu ambao wanaipelekea timu pressure ni pamoja na wachambuzi, na asilimia kubwa ya wachambuzi wa hivi sasa tuna miemko, yani wanafanya kazi kwa miemko. Wakishaanza kuzungumza mashabiki, huyu aondoke, anaondoka kweli. Hans Rafael amemkataa Rushine De Reuck mchana kweupe, mchana, lakini anachokifanya hivi sasa kuna ambaye ana doubt na kiwango cha Rushine De Reuck. Alimkataa akasema hii ni pancha, yani ni injury, hamna mchezaji hapa. Alisema, lakini anachokifanya sasa hivi, si ndio?
Kila mtu anamtamani
Juzi tu Simba amemtambulisha mchezaji Hans akaanza Luemba. Kama sio Luemba ni Oula. Akasema huyu mchezaji ana muda mrefu huko alikotokea hajacheza, yani hajacheza msimu mzima. Nikamwambia kitendo cha kuto kucheza haimaanishi kwamba hawezi kuperform. Mudathir Yahya anakwenda Young Africans, alikuwa amekaa msimu mzima hajacheza. Akaenda Yanga, ni yule alienda akaperform, si ndio? Kwa hiyo tuwe tunazungumza pia, yani tumwache mchezaji ashindwe and then ndo tuzungumze. Amemkataa Oula, lakini Oula amekuja, ameenda kuchukua nafasi ya kwanza mbele yao kina Kibu Dennis, kina Elie Mpanzu, si ndio? Kwa hiyo kuna namna ambavyo kijana wangu Hans Rafael daza wangu, kuna namna ambavyo anazungumza anajimaliza sana. Yani lazima ajue mipaka ya uchambuzi ni ipi. Mimi sijawa professional mchambuzi, bado sijafikia huko, lakini najua nini ambacho nisikizungumza. Of course hata mimi kuna nyakati naizungumza Simba pale ambapo anakosea nasema, Yanga akikosea pia nasema. Yani kuna namna tunaendeshwa na lakini sasa tuangalie muktadha tuliopo.
Sawa.
Yani kwa mfano unamkuta mtu yupo msibani and then ukaanza kumtukana. Yani lazima uangalie huyu yuko kwenye muktadha upi, nizungumze naye vipi. Mtu ambaye ana furaha huwezi ukampelekea yani jambo la huzuni kwa haraka haraka, lazima uanze kumuandaa. Hata madaktari wanafanya hicho kitu wanakijua.
Sawa sawa. Yusufu, twende sasa tuhamie kwa upande wa pili hapa. Mara baada ya sakata la Mpanzu kumeonekana na majibizano kati ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally na Hans Rafael. Hili umeliona pia lina afya katika mpira wetu?
Of course sio jambo zuri sana. Sio jambo zuri sana kwenye mpira wetu. Nadhani pia hata Ahmed Ally kwa hivi sasa anapaswa kujua namna ya kwenda na Hans Rafael. Yaani kuna muda ni kama anataka kutafuta engagement kwa ulazima. Kwa hiyo alichokizungumza Hans Rafael, kama Ahmed Ally asingemjibu ni jambo ambalo lingekuwa limeisha. Lakini unapomjibu kichwa kinajaa, unamtrendisha mitandaoni. Kwa hiyo ameshajua tabia ya Hans ni ipi, si ndio? Japo kila mtu ana madhaifu yake hivyo. Sasa anaenda kumuuliza, tuambie wewe ni shabiki wa timu gani? Imagine. Mbona utuambii wewe ni shabiki wa timu gani? Haya, tumuulize yeye Hans ni shabiki wa timu gani? Yaani unaona ni vitu ambavyo haviendani. Sawa, inaweza ikawa Ahmed Ally ni Yanga, sawa, si ndio? Lakini anachokifanya akiwa Simba lazima atetee maslahi ya Simba, lakini pia atetee kula kwake, si ndio? Kwa ndo yale yale tunarudi kusema kwamba Elie Mpanzu inawezekana ni shabiki kweli wa Yanga, lakini haiondoi yeye anapaswa kufanya kitu gani Simba, haiondoi kujua wajibu wake akiwa Simba. Ndio inavyotokea sasa kwa Ahmed Ally anavyo na nukuu ya Hans Rafael anasema kwamba Ahmed Ally ni shabiki wa Yanga, lakini kuna sehemu umeshawahi kumuonyesha
Amesema shabiki wa Yanga.
amesema.
Amesema.
Amesema mbona hatusemi kwamba ni shabiki wa Yanga, lakini kuna sehemu umeshawahi kumuona Ahmed Ally akionyesha hata therusi ya kwamba ni shabiki wa timu gani. Kwa nini? Kwa sababu anazingatia muktadha, niko Simba, nifanye nini kwa hivi sasa? Kwa hiyo haina afya kubwa sana, kwa sababu Hans Rafael ni mchambuzi. Of course ni kama anajifunza kuchambua ukubwani, naweza nikasema hivyo. Namna ambavyo Hans amekuwa akizungumza, yani ni kama mtu ambaye amejifunza uchambuzi ukubwani, ama ule ukubwa ambao ameupata kwa hivi sasa unamlevya na kusahau nafasi yake kama mchambuzi. Yanazungumzwa mengi sana, hata kuna baadhi ya wachambuzi wanakaa naye pale pale clown, lakini wanasema huyu jamaa yani mwenye kama umenielewa nadhani.
Sawa, mnyama Simba anaenda kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Stade Malien. Kwa ufupi zaidi Yusuf, utakuwa ni mchezo wa namna gani? Stade Malien amekwisha kufuzu, lakini pia Simba hajafanikiwa kufuzu. Asubuhi tumezungumza na kocha kwenye pre-match conference, amezungumza kwamba walifikiri kwamba Simba angeongoza, lakini imekuwa ndivyo sivyo, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Unaweza kuzungumza mchezo wa kesho?
Yeah, nadhani utakuwa ni mchezo ambao Simba watahitaji kumaliza kwa heshima. Hawajashinda mchezo wote wakiwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo itawafanya Simba kwenye mchezo wa kesho waingie kwa tahadhari kubwa. Lakini hawajawa na nyakati mbaya, yani hawajawa nyakati nzuri zaidi kwenye mashindano haya. Kwa watahitaji ni kupata alama tatu ambazo zitakuwa zinafikisha idadi ya alama 5. Kidogo itakuwa inaleta heshima kuona kwamba ya usajili ambao tumeufanya dirisha dogo umeanza kutupa mwanga ya wapi ambako tunakwenda. Lakini endapo watapoteza mchezo huu, pressure inaweza ikawa ni kubwa, kwa sababu baada ya hapo wataelekea kwenye mchezo wao wa dabi. Kwa ili kutengeneza ile confidence kwa wachezaji, lazima mchezo wa kesho washinde tena kuanzia goli 2 na kuendelea. Na sina shaka Simba anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo endapo Simba atashinda mchezo wa kesho, kwanza utajenga confidence kwa wachezaji na imani pia hata kwa mashabiki kuanza kuona ya huyu Libasi Gui amenithibitishia kwenye mechi mbili ameshinda goli 2. Kama akapata mchezo dhidi ya Stade Malien siku ya kesho na akafanya vizuri, hatakuwepo.
Libasi hatakuwepo kesho. Hatakuwepo, alipata kadi na Shomari Kapombe watakosekana.
Ah, okay, sahihi. Yes, kwa hiyo kesho tunaweza tukamshuhudia Ruemba sasa ikianza rasmi, sababu kwenye mechi nyingi ambazo amecheza amekuwa akianzia benchi. Kwa nadhani ni mchezo ambao utakuwa ni bora kwa timu zote mbili. Stade Malien atahitaji kumaliza kama kinara wa kundi kwa kuongeza idadi ya alama, japo sifikiri kama intensity ambayo Simba wanaitegemea kuipata kutoka kwa Stade Malien wanaweza wakaipata kwa 100%, sababu wanahitaji kupata game ngumu ili kuandaa kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kama itashindikana kuweza kushinda kwenye mchezo wa kesho, nadhani itakuwa wanajiweka kwenye wakati mbaya zaidi na kutengeneza pressure ambayo itakuwa itaenda kwa uongozi lakini pia kwa wachezaji moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani umuhimu wa mchezo unaanzia hapo, na Steven Barker na kikosi kipya ameanza vizuri na Simba japo hajafanikiwa kufikia yale malengo ambayo Simba alijiwekea kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo endapo atashinda mchezo wa kesho, sio tu kwake itakuwa ni bora, lakini ataonyesha kwamba ya improvement inaonekana. Na of course tazama mechi nyingi za Simba ambazo zinachezwa kwa hivi sasa, kila alichokifanya dhidi ya Esperance de Tunis kilikuwa ni tofauti dhidi ya Petro Atletico de Luanda, na namna ambavyo amecheza na KMC ilikuwa ni tofauti dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Kwa hiyo nitahitaji kuona kitu gani ambacho Simba tena amekiongeza kutoka kwenye mchezo wa KMC kuja kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo nadhani kila mchezaji yuko tayari, sababu anajua kwa hivi sasa ukipewa tu nafasi ni kwenda kuonyesha kwamba wewe ni mchezaji wa namna gani. Lakini nadhani Simba pia wanapaswa kuitazama engo ya kuwa na injury. Kumekuwa na majeraha mara kwa mara ambayo nadhani yanairudisha sana timu nyuma. Ameumia Abdulrazak Hamza hadi hivi sasa hatima yake haijulikani. Akaja akaumia Musa Pinpin Camara na hadi hivi sasa hatima yake haijulikani pia. Na tena ameumia Wilson Nangu. Kwa unaona kuna namna ambavyo Simba amekuwa akipitia wakati mbaya sana kwenye engo ya wachezaji wao kuumia. Yuko pia Bajabili, of course amerejea kwenye kikosi na leo alikuwepo kwenye sehemu ya kikosi ambayo alikuwa anafanya mazoezi ya mwisho, japokuwa kwa taarifa ambazo zipo ametolewa kwenye mfumo, lakini naamini kwamba katika engo ambayo Steven Barker anapaswa kuifanyia kazi ni katika engo ya kiufundi, wachezaji kujua wajibu wao wakiwa uwanjani, nini wafanye kwa wakati gani, na wajue kucheza na wakati pia, kwa sababu Ukijua kucheza na wakati itakusaidia kwenye mechi ngumu na mechi nyepesi.
Yusufu, tumalize na ile hapa. Ukiangalia msimamo wa kundi D la mnyama Simba, Stade Malien yuko pale na point 11.
Yes.
Esperance de Tunis anafuata na alama 6. Petro Atletico Rwanda ana point 6. Mnyama anashika nafasi ya mwisho. Wakati makundi haya yanapangwa, ulitegemea kuona msimamo wa namna hii?
Ya, sikutarajia kwa sababu ya historia bora ambayo Simba amekuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa. Imewahi kupitia wakati mgumu sana kwa kuwa na wachezaji ambao hawana daraja kubwa, lakini wakafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. That's why tulitegemea msimu huu pia atakuwa kwenye hiyo level kulingana pia na usajili ambao aliufanya. Na ndio maana hata ukitazama malengo yao yalikuwa ni kucheza whether robo finali ama finali kabisa. Nini? Kwa sababu ya usajili ambao aliufanya, CV na madaraja ya wachezaji ambao aliwaleta, aliamini atapata kile ambacho anakihitaji. Lakini huu ndo mpira. Nyakati ambazo unatarajia zaidi kufanya vizuri kulingana na aina ya wachezaji ulionao, ndio nyakati pia ambazo wapinzani wako nao wanajipenyeza humo humo. Yaani timu nyingi zinajiandaa kwa tahadhari kubwa zinazocheza na Simba kulingana na ubora ambao amekuwa nao kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ilikuwa inawafanya wapinzani wake wajiandae zaidi. Kama ambavyo unashuhudia, hakuna ambaye alitegemea Stade Malien ataongoza kundi mbele Esperance de Tunis mbele ya Simba. Kwa hiyo inathibitisha kwamba mpira una matokeo ya ajabu kwenye nyakati ambazo utarajii. Mamelodi Sundowns kwa hivi sasa namna ambavyo unamtazama, nafasi yake kwenda kwenye hatua inayofuata ni ngumu sana. Lakini ukirudi msimu uliopita alikuwa kwenye wakati bora sana kwenye michuano ya kimataifa. Simba ambaye alicheza finali ya CAF Confederation ametolewa mapema. Kwa hiyo nadhani ndo mpira, lazima ujue kuna nyakati ambazo utapitia nzuri na mbaya, kwa sababu yote ni maisha ya football.
Sawa, tumalize na Young Africans sasa. Kwa ufupi, dakika mbili. Nafasi ya Young Africans kufuzu hatua ya robo finali. Vipi, anakwenda robo finali Young Africans?
Inawezekana Yanga akaenda kwenye hatua inayofuata, lakini itahitajika vitu viwili vitokee kwa wakati mmoja. Vitu viwili vitokee kwa wakati mmoja. Kwa maana Yanga ashinde goli 3 and then kule mpinzani wake afungwe. Kwa hata hivi sasa ukienda kwenye maombi ya Yanga unachanganyikiwa.
Maombi yao vipi?
Yaani unachanganyikiwa. Inawezekana kulingana pia na moment ambazo zipo, lakini kwa aina ya timu ambazo unakwenda kukutana ni timu ambazo zimekuwa zikibebana sana kwa maana ya asili. Wote wanakwenda kukutana ni Waarabu, na kama umetazama mapokezi ya FAR Rabat Ahly wanasema tayari tumewapokea ndugu zetu. Kwa hiyo hiyo isiwe haiwezi ikawa kigezo cha Yanga kuto kwenda kwenye hatua inayofuata, lakini nadhani kutapaswa kuwa na maandalizi makubwa, na Yanga toka alivyorudi kutoka kule FAR Rabat hajacheza mchezo wowote, na moja kwa moja alianza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo. Aina ya kikosi cha Yanga kushinda bao 3 ni jambo ambalo linawezekana bila shaka yoyote. Hofu yangu inaweza ikaja pale ambapo Yanga ameshinda bao 3. Nini ambacho kinatokea kwenye mchezo dhidi ya FAR Rabat na mpinzani wao? Of course Ahly yuko nyumbani na ndo anaongoza kundi, atahitaji kumaliza kama kinara wa kundi, lakini sifikiri kama pia FAR Rabat watahitaji kutolewa kizembe. Kwa wanajua kabisa Yanga akishinda bao 3 sisi tumetoka. Kwa lazima hata na wao tahadhari ama maandalizi yanakuwa ni makubwa sana kulingana na hizo moment mbili ambazo zipo. Endapo Yanga atatolewa sitawalaumu kwa chochote, kwa sababu hata malengo yao yalikuwa ni hatua ya makundi. Lakini itakuwa ni heshima kubwa sana kwenye nchi yetu na Yanga kwa ujumla endapo tutapata hata timu moja itakayotuwakilisha kwenye hatua ya robo finali.
Lakini unamwona Young Africans akifanikiwa kupata zaidi ya goli 3?
Ya, mimi binafsi naona Yanga akipata bao 3 kulinganisha pia na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Angekuwa ni Ahly ama FAR Rabat kungekuwa na huo ugumu, lakini JS Kabylie japo sitaki natambua ama naheshimu ubora wa JS Kabylie, lakini anakwenda kwenye Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa, imefungwa bao 1 na yuko uwanja wake nyumbani. Shauku, matamanio ya wanayanga, uongozi kwa ujumla ni kuona Yanga inafanya vizuri. Kwa hiyo naamini uwezo wa kupata bao 3 upo, lakini pia lazima na wao wazuie. Yaani nyakati ambazo unaomba kupata bao 3 ndio nyakati ambazo pia unapaswa kutoruhusu bao. Kwa hiyo wapo kwenye wakati mgumu sana, lakini naamini kwenye mpira inawezekana. Tuwatakie tu kila la heri ili waweze kufanikisha yale malengo ambayo wamejiwekea.
Shukrani sana Yusuph.
Asante.